Wewe hujapewa ujumbe wangu kama nakuita, mbona unapita hapa kama kishara?
Ah, mbona sijaambiwa?
Hujaambiwa kama mimi nakuita?
Eh, sijaambiwa. Nilikuwa naelekea dukani hapo mara moja.
Ah.
Mm.
Sasa bana, mimi nimekuita tuzungumze.
Mm.
Najua mzee, unapotaka kuzungumza na vijana wako unazungumza nao. Pale unapoona mtu anapotoka unamweka sawa, mtu unapoona anafanya vizuri unampongeza.
Ya, kweli. Ya, kweli.
Musa, wewe ni kijana. Wewe ni kijana na mimi naamini wewe umekuja mjini kutafuta, sio kutafutana.
Ya. Mm.
Na wewe tangu nikufahamu sijawahi kuona changamoto yoyote. Sijawahi kuona umegombana na watu, sijawahi kuona umechukua mke wa mtu, sijawahi kuona umegombana na mpangaji mwenzio, sijawahi kusikia wewe mtata kwenye umeme, sijawahi kusikia wewe mtata kwenye kulipa usafi.
Ndio. Kweli kabisa.
Unajua, mara ya kwanza wakati napangisha hapa nilisema sitaki masela, ila sijajua kwa nini nikasema wewe upangishwe, na ukweli sijichukii uamuzi wangu, najivunia nimempangisha mtu ambaye understanding sana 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 sana.
Mm.
Kwa hiyo Musa, unapopata nafasi ya kulala sehemu nzuri kama ile, unaamka sehemu nzuri kama ile, usalama mzuri kama ule, unatakiwa umshukuru Mungu. Musa, kupata na kukosa ni kazi ya Jalala.
Mm. Ndio.
Sasa Jalali yeye ndio anajua nani ampe nani asimpe, na wala apendelei, si unanielewa?
Mm. Ndio. Ah, asante. Mm.
Lakini unapokuwa mwanaume, mwanaume ni daraja la juu.
Mm.
Unajua, kwanza ukija kwenye imani, mwanaume aliumbwa, mwanaume aliumbwa, lakini mwanamke alitolewa ubavuni.
Aliumbwa. Ya. Ya. Ubavu. Eh. Yes.
Sio kiumbe ambacho kilikaa eti Mungu akakicreate, sio, sio, sio.
Mm.
Na ndio maana mapungufu yao ni makubwa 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 makubwa. Leo hii ukioa mwanamke ujue umeoa na akili yake.
Mm.
Mwanamke anategemea akili ya mwanaume ndio yeye aishi vizuri, sijui unanielewa?
Mm.
Na ndio maana mwanamke huwa anamshangaa mwanaume akimwambia fanya maarifa. Maarifa yapi akati yeye hana maarifa anayo mwanaume? Ndio maana mwanaume akifeli ni rahisi kuanza moja, mwanamke akifeli ateketea. Si unanielewa hapo?
Mm. Ndio.
Hey.
Nakusikiliza.
Sasa mimi nikasema nikuwahi, wewe hujapotea, ila unakoelekea unaenda kupotea, tunakukosa. Si unanielewa? Juzi nilikuona nikasema atakuwa kapitiwa kijana wangu,
Mm.
lakini leo nimekuona tena nikasema hii mbaya, lazima tuikemee. Musa, wewe mwanaume, kwa nini unaoga mara tatu kwa siku? Kwa nini? Yaani, kwa nini mtoto wa kiume unaoga mara tatu kwa siku? Hiyo ishara mbaya.
Sasa kwa joto hili, kwa joto hili na movement tunazozifanya, kweli mtu unaweza kukosa kuoga kwa siku mara tatu?
Mtoto wa kiume huwezi ukaoga mara tatu kwa siku, haiwezekani, haiwezekani. Mwanaume unaogaje mara tatu kwa siku? Mwanaume unatakiwa katika wiki walau mara hizi,
Wiki nzima mara mbili?
katika wiki walau mara hizi, lakini itakiwa katika wiki ni unanawa miguu.
Ah, sasa lakini
Mimi nanuka, mimi nanuka, naenda mwezi wa pili mimi nafuta hivi basi hapa la la basi
hapana. Yaani hujaoga mwezi wa pili?
hii nanuka.
Ah, hapana.
Sasa hilo joto unalisikia peke yako. Kwanza kujimwagia mwagia maji, kuna vitu unapunguza mwilini. Hii mchezo wa kupitisha pitisha sabuni kwenye ngozi, kuna vitu unaviua. Nimesema ni kuwahi kwa sababu wewe kijana wangu unakoelekea sio pazuri. Mwanaume utakiwi muda wote wewe unapitisha pitisha mikono tu, unapitisha pitisha mikono, unatengeneza unyumbulifu. Umeelewa? Umeona kufanya hivi? Kuna Vitu unatengeneza. Umeona? Umeona? Unatengeneza usofti. Sasa huo usofti unatafuta nini? Labda hapa tu uzungumze. Unafanya hivi. Ehe, unataka patakate hapa, unatafuta nini? Eh? Unakuja unajisugua huku. Unatafuta nini? Mwanamke anajilemba apendwe aolewe. Wewe unajifanya hivyo ili wewe. Huenda mimi sijui mzee wako, wewe labda unafahamu. Unajilemba hivyo ili wewe. Tuzungumze.
Bwana kiukweli. Unajua mimi bwana, yani nikikaa hivi nisipooga mwili unaniwasha.
Kemea. Kemea. Sasa acha kunywa supu. Eh? Acha kunywa supu. Hayo ni mafuta. Mafuta yanafanya wewe, labda nikwambie kitu kimoja, mimi mwenzako zamani. Mimi zamani si nilikuwa baharia. Mimi ndio baharia ambaye kwanza mimi nione hivi hivi. Mimi nione hivi hivi. Sijakutana na michezo yote ya kijinga. Yoyote. Yoyote. Mimi Wagiriki wananijua, mimi Wagiriki wananijua. Mimi kuna siku nimetaka kutupwa. Nikamwambia tulia. Mimi Kigiriki sinakifahamu. Mimi by the way, mimi dunia nimezunguka. Nimekutana na watu wa kila aina.
Haina.
Ndio maana nilivyokuona wewe na hizi tabia za siku mbili tatu sio nzuri. Sio nzuri. Na kama umesema usipooga unawashwa. Tafsiri ya kuwashwa utahitaji ukunu. Mbaya. Kwa mwanaume hiyo ni mbaya. Na mimi nakwambia kwa sababu I see the future. Mimi nafahamu nini kinaenda kutokea. Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe una plani hapa ya kukaa muda gani kwangu?
Mimi hapa kiukweli kwa jinsi ambavyo ninavyoishi hapa, mimi nimepapenda na naishi vizuri.
Sasa hapa hutakiwi kupapenda, na hapa sio kwenu. Kwa tabia yako tabidi uame.
Laki. Kisa kuoga.
Uwezi ukawa unaoga mara tatu. Yaani kwa nini unaoga mara tatu kwa siku? Kwa nini unaoga mara tatu kwa siku? Kwa nini?
Sasa mimi kazi ninazozifanya na hili joto, kuna hili jua la hapa town, kweli mimi nitaoga?
Ehe, ehe, ehe. Kazi unaofanya ipi? Kazi unaofanya ipi?
Sasa mimi nafanya kazi ofisini, mimi sinafanya tu mishemishe mara hii mara ile.
Umeona hizo mishemishe zako? Aya, na mimi ninayepiga pasi pale barazani, nani muda wote anacheza na jasho? Mwanaume huwezi ukaoga mara mbili kwa siku, mara tatu kwa siku. Uongo. Kuna kitu nakitafuta. Sasa usije ukaniharibia nyumba. Ile nyumba yangu ina washababi. Mimi na miezi miwili hapa sijapitisha maji. Kuna mtu anaitwa Kevo. Yule mfupi unamwona yule? Mwezi wa sita wanaenda. Yeye anakata kucha tu na nywele. Kucha na nywele. Kitambaa tu machoni. Unahama. Sawa mzee? Unahama. Na hili swala la kuhama, kwa sababu wewe kijana wangu tumeishi vizuri, nakupa 1 week. Sawa sawa, uwe umehama. Siwezi kukaa na mtu anayeoga mara tatu kwa siku. Musa, unahama baba.